Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi kama unaweza kufanya hivyo. Vizuri sana. Ujumbe wangu nataka kuzungumza kwa habari ya nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu. Ninaomba uwe na mtazamo wa kupata kitu kupitia ujumbe huu. Inawezekana ulishawahi kusikia tena na tena na tena na tena kwa habari ya ujumbe huu, nguvu ya damu ya Yesu au damu ya Yesu. Lakini naomba unitegee masikio yako na relax. Alafu ruhusu Roho Mtakatifu akusaidie leo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya damu ya Yesu. Kuna mamlaka nne za Mungu kwa Mkristo ambazo mamlaka hizo humfanya Mkristo kuwa mshindi daima. Narudia tena. Kuna mamlaka nne za Mungu kwa Mkristo. Kuna mamlaka nne za Mungu kwa Mkristo ambazo mamlaka hizo humfanya Mkristo kuwa mshindi daima. Ambazo mamlaka hizo humfanya Mkristo kuwa mshindi daima. Nirudie tena, kuna mamlaka nne za Mungu kwa Mkristo ambazo mamlaka hizo humfanya Mkristo kuwa mshindi daima. Focus ya Yesu au ya Mungu au ya Roho Mtakatifu ni kwamba sisi wafuasi tunayemfuata Mungu au tuliyemwamini Kristo tuwe na ushindi daima kwenye kila eneo la maisha yetu. Tukianza shule tuwe na ushindi katika shule. Tukianza biashara tuwe na ushindi daima katika biashara. Tunapoanza jambo lolote la kimaendeleo, anatamani tuwe na ushindi daima. Ndiyo makusudi ya mbingu na ndiyo mpango wa mbingu. Mungu anaposema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema, ni moja na haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba anatamani Joshua uwe mshindi daima. Uwe mshindi asubuhi, uwe mshindi mchana, uwe mshindi jioni, uwe mshindi usiku, uwe mshindi Januari, Februari mpaka Disemba. Maana yake hataki kuona unaonewa na yoyote. Hataki kuona unatochwa tochwa na mtu kwa namna yoyote. Hataki kuona hicho. Anataka uwe mshindi daima katika maisha yako. Sasa kwa sababu maono ya Mungu au fikra za Mungu ni kwamba anataka Joshua awe mshindi daima, ziko mamlaka nne ambazo ametupa. Mamlaka nne za Mungu. Na mamlaka hizi sasa tukazielewa vizuri na tukazitendea kazi vizuri, kiu ya Mungu, shauku ya Mungu aliyekuwa anatukusudia sisi itakuwa imetimia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3, ukisoma kuanzia mstari wa 30 na mstari wa 31, anasema Mungu hatamtupa mtu hata milele, ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Kwa maana moyo wake, moyo wa nani? Mungu. Kwa maana moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu ni tofauti na wanadamu na ni tofauti na mtu awaye yote. Kuna baadhi ya wanadamu wangependa wengine Wateseke. Na hata wanapoingia kwenye mateso wanakonyezana, wanasema jamaa amepatwa. Amepatwa. Tuone kilanga chake kinaishia wapi. Yaani kuna baadhi ya watu, kuna kundi la watu wengi sana, kati ya watu 199 wao wanasubiri anguko lako. Ni mmoja tu kati ya 100 ambaye ndiye ambaye anajaribu, jamani, anaumia, jamani, jamani, sasa ningefanya hivi jamani, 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 huyo. Lakini ngoja tuone, sasa kwa mjanja, ngoja tuone, ngoja tuone ataishia wapi. Sisi tulimwambia sisi, ngoja tuone. Amejifanya hapa, hajatuona hapa, ajifanya pita pita tu yeye, kwamba yeye ndio yeye yani. Ngoja tutaona, ngoja tutaona. Yaani hao ni wengi kweli kweli. Na ukiweka ukiwa na interest kwao utakwisha. Yaani utakwisha hata kabla ya muda wako kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi wa namna hiyo. Lakini Mungu yeye anatuwazia mazuri. Anasema moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kumbe kila aliyehuzunika yuko aliyemhuzunisha. Kila anayeteseka yuko anayemtesa. Ukiona unateseka, ujue kuna somebody somewhere yeye ndiye anahusika na mateso ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Mungu kusudio lake na matumaini yake na mapenzi yake mema ni kwamba asingependa kutuona tunahuzunika. Kwa hiyo anasema anatuwazia yaliyo mema. Hapendi moyo wake hapendi kutuhuzunisha wala hapendi kututesa. Ndiyo maana tukimkosea huwa anatupiga, lakini ukienda kwake anakurehemu.
Amen.
Biashara inaisha.
Amen.
Kwamba inawezekana kabisa shida ninayopitia kwa sababu kuna mahala nimemesa, kuna mahala sijaenda vizuri na mshua, nimemkosea sehemu fulani, sijatenda kama inavyotakiwa. Lakini unaporudi ukamwambia nakuja kwako, ninaomba unisamehe, anasema hakuna shida, tutengeneze, yameisha hayo, tuende mbele. Maisha yanarudi katika hali halisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini unapoona unaenda mambo hayaendi sawa, maana yake kuna kitu ambacho hakiko sawa. Sasa basi, nirudie tena, kuna mamlaka 4 za Mungu kwa Mkristo ambazo mamlaka hizo humfanya Mkristo kuwa mshindi daima. Hizi mamlaka Mungu ameziweka ili tuwe washindi. Mkristo, mtu ambaye ni Mkristo. Ninapoongelea Mkristo siongelei dini. Naomba hapo ni tofauti naposema dini ya Wakristo. Sio neno Kristo, sio dini. Neno Kristo, Kristo, neno Kristo, Kristo ni lugha, ni kwa lugha ya Kigiriki. Kristo maana yake ni Masihi. Masihi. Neno Masihi maana yake mpakwa mafuta. Mpakwa mafuta. Kile kitendo cha mtu kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, maana yake anaingia kwenye agano, anakuwa anointing, amepakwa mafuta, amekuwa Masihi wa Bwana. Maana yake ametengwa, maana yake ametawazwa, maana yake amewekwa wakfu kwa ajili ya matumizi fulani, kwa ajili ya jambo fulani. Ndio maana wanasema Mkristo. Na neno Mkristo halikuwepo hata Yesu alipokuwepo. Lilitokea baadaye sana wakati wa mitume. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona watu wana tabia fulani, wana mienendo fulani, wakasema hawa wana tabia kama zile za Kristo. Ndipo watu wakaitwa Wakristo hapo Antiokia. Maandiko yanasema. Ndio watu wakasema Wakristo, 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 Wakristo. Lakini hilo neno limetoka, ni watu walikuwa wanaona tabia fulani wakasema hawa ni Wakristo. Maana yake ni watu wa Kristo. Maana yake ni kama hiyo ukisema hivi, ni kama Joshua.
Mwingine kawaida, kundi zima watu 100 wote ni kama Joshua. Hawa ni wa Joshua. Maana yake Joshua amekuwa na part person zaidi ya 100. Hawa ni wa Joshua. Maana yake ile tabia ya Kristo ilikuwa inaonekana ndani ya watu. Ndiyo maana ya kuwa Mkristo.
Amen.
Sasa wale ambao tabia ya Kristo iko ndani yao, Mungu ameweka mamlaka nne ambazo hizo mamlaka zinaweza kuwafanya kuwa washindi daima katika maisha yao. Wasiguswe na chochote, wasisumbuliwe na chochote daima ndani ya maisha yao.
Amen.
Sasa mamlaka hizo ni zipi? Mamlaka hizo, ya kwanza, jina la Yesu. Jina la Yesu unaweza kulichukulia kama unavyotaka wewe kulichukulia, lakini jina la Yesu linapotajwa kuzimu, kwanza kuzimu hawataki kulisikia hilo jina. Yaani ni marufuku kuzimu hilo jina kutajwa, hata kwa bahati mbaya. Halitakii kabisa kupita kwenye kinywa likatamkwa, ni disaster, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake linapotajwa mwenye jina huwa anadhihirika, na anapodhihirika huwa anafanya kile ambacho kimemfanya aitwe.
Amen.
Sasa kuna kawaida, unajua kitu ili kitende kazi kwenye maisha yako lazima ukiappreciate, lazima ukipe nafasi. Unaona haya maji? Haya ni maji tu ya kawaida, lakini kuna mtu anaweza kuappreciate haya maji na akafanya maajabu. Haya maji, haya ni maji tu ya kawaida ambayo hata wewe ukiambia basi yafanye maajabu, hawezi kufanya maajabu. Kwa nini hawezi? Kwa sababu wewe hujayapa heshima kama huyu alivyoyapa heshima haya maji. Kwa kitu unapokiappreciate, ukakiheshimu, ukakipa nafasi ndani ya moyo wako, maana yake kitu hicho kina uwezo wa kukuletea maajabu, kikakufanyia kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukashangaa, ukasema haya si maji tu, haya si maji tu, yanawezaje haya maji yakasababisha hili jambo lililotokea? Ndio maana utaona kwa mfano ukisoma kwenye kitabu kile cha kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4, ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza hapo na kuendelea, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa amefiwa na mumewe. Mumewe alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Huyu mwanamke alifuatwa na mdeni, ambaye mdeni huyu alikuwa na dai kwa sababu mumewe akiwa hai alikuwa amekopa na hakuwa na kitu cha kumlipa. Yule mdeni akasema, kama hamna basi nipe watoto wako. Alikuwa na watoto. Nipe watoto wako ili nikawatumikishe, alafu baadaye nitawarudisha kama deni yangu ikiisha. Huyu mama akaamua kwenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Akamwambia, mtumishi wa Mungu, nimekuja kwako. Unaponiona mimi ni mwanamke mjane, alafu mume wangu mtumishi wako, yaani mume wake alikuwa anafanya huduma, alikuwa anafanya kazi chini ya upako wa Elia kwenye kanisa la Elia, kwenye ministry ya Elia, Elisha. Akamwambia, mtumishi wako kama unavyojua amekufa na ameacha deni, na mdeni amekuja anataka ile fedha, na mimi sina na hajatuachia chochote. Elisha akamuuliza yule mama, una nini nyumbani kwako? Akamwambia, ninayo chupa ya mafuta ndogo tu, chupa ya mafuta, unaona, ndogo tu, kichupa cha mafuta kidogo tu, amekidharau, ni cha kawaida. Kwa nini cha kawaida? Kwa sababu kipo kwenye maisha yake siku zote, kimekuwa familia, yaani kimekuwa kitu cha kawaida. Chochote kinachokuwa familia kwenye maisha yako ni cha kawaida. Hata hatuwezi kufanya maajabu yoyote kwako mpaka utakapoanza kuondoa ile familiarization, ndio utaanza kuona udhihirisho. Sasa Elisha akamwambia hivi, hiyo hiyo chupa ndogo hiyo ya mafuta inaweza kufanya maajabu. Nenda katake vyombo kwa majirani zako, alafu ingia wewe na watoto wako ndani, jifungieni, Alafu ile chupa ndogo ya mafuta mimina kwenye yale madebe. Utaona kuna jambo litatokea. Mimina kwenye yale madebe. Alafu utakapomimina kwenye yale madebe yatajaa mafuta. Yale mafuta yatakuwa yamejaa, utaenda kuuza, utalipa deni na nyingine utatumia na watoto wako. Jambo ambalo haliwezekani. Tunaweza kuona ni maneno tu ya kawaida yaliyozungumzwa na mtumishi wa Mungu na yakabebwa, lakini inawezekana kuwa kuna shughuli kweli kweli.
Amen.
Wanadamu huwa ni wabishi kwa asili. Wanadamu huwa ni wabishi. Huwa hawaamini mpaka waone. Ndio maana muona Tomaso ilibidi iwe vile ili Mungu atufundishe kupitia hicho, kwamba ni mtu ambaye haamini mpaka aone. Na nataka nione alama kabisa, na sio tu kuona, lakini chukua kidole changu alafu niingize kwenye misumari, uingize umtonese. Mtu amefuka tu na siku tatu, wataka kuingiza kidole kwenye ubavu, eti niingize mkono wangu nione kabisa ni yeye ndio huyo ambaye amechoma mkuki, ndio huyo ambaye amechoma misumari, nione mpaka nione. Hivi hivi hamniambii kitu. Watu kamwambia bwana ametokea kabisa kabisa, tulikuwa tumejifungia ndani. Katokea akasema hayo bwana mimi hayanishawishi mpaka kabisa mimi mwenyewe nimuone mwenyewe. Halafu haitoshi tu kumuona, anionyeshe alama za misumari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio jambo jepesi. Huyu mwanamke ana chupa ya mafuta nyumbani kwake, siku za kwanza ni ndogo, ni mafuta kidogo. Halafu mtumishi wa Mungu anamwambia eti hii chupa ya mafuta kidogo inaweza ikasababisha madebe na madebe na mapipa na mapipa ya mafuta yakajaa. Akasema hicho kitu hakiwezekani. Lakini inawezekana mtumishi wa Mungu aliendelea kumsisti sana sana, baadaye akaamua kuchukua hatua. Ina maana kuna conviction power ambayo ilikuwepo katikati ya Elisha na huyu mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule ukawaida ulivunjwa na upako uliokuwa umekaa juu ya Elisha. Na huyu mtu akayabeba yale maneno akaenda. Biblia inasema kile ambacho aliambiwa na mtumishi wa Mungu. Hapo mbaya zaidi, hakufanya kama vile mtumishi wa Mungu ambavyo alimwambia, kwa sababu mwambie hivi, kachukue vyombo uwezavyo. Yeye alichukua kiasi. Akasema hakuna haja ya kuchukua vyote kwa sababu anaenda kutest tu. Alipoenda akaweka, akashangaa, akashangaa cha kwanza, cha pili kinajaa, cha tatu kinajaa, cha nne, cha tano, cha sita, akashangaa cha 10, akasema mwanangu, hebu kimbia sasa kaete kama 20 hivi. Biblia inasema mafuta yakakoma. Akaleta vyombo empty, havina mafuta. Kwa nini? Hakuliamini. Angeliamini angechota, angeleta mtaa mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana yeye alipoambiwa tweka nyavu zako kilindini, yeye aliliamini lile neno. Hakuweka sehemu ya kulishakia lile neno. Ndio maana alipotoa samaki wakajaa kwenye mtumbwi mpaka unataka kuzama. Akawaita washirika wenzake wa pembeni, akamwambia wazee, njooni hapa kuna dili. Wakaja nao vyombo vikajaa.
Amen.
Maana yake huyo hakutia mashaka kwenye lile neno ambalo Yesu amelisema. Kumbe kinachofanya tunachelewa kupata miujiza yetu wakati mwingine ni kwa sababu ya kulitilia mashaka, kulipimia lile neno ambalo Bwana anatuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mamlaka ya kwanza ni jina la Yesu. Jina la Yesu sio la mchezo mchezo. Ukianza kulitengeneza ukaliheshimu, nataka nikwambie lina uwezo wa kufanya maajabu. Usiliongeongee tu kama vile wanavyosema mtume, mama. Hapana. Unajua kuna wakati mwingine tumekuwa kama tuko joke, yani zile, yani kuna mchezo, kuna katabia fulani hivi, yani kitu kidogo tu, yani Jesus. Yani Jesus nini sasa? Yani unamuita hapo Jesus kwenye nini? Kwenye nini? Yani Jesus. Yesu. Jesus. Sawa, Jesus. Kwenye nini? Ni kama vile msamiati, kama vile chorus, kama vile tu kuna shairi tu mdomoni ambalo lipo, lakini huja. Biblia inasema mashetani wanaamini alafu wanatetemeka. Yaani maana yake kutetemeka maana yake nini? Kulitaja tu hivi hivi sio. Biblia inasema kwa habari ya vijana 7 wana wa Skewa waliokuwa wanakemea pepo. Halafu angalia jinsi ambavyo walikuwa wanalitaja jina la Yesu kimzaha, kwa jina la Yesu wa Nazareti, yule anayehubiriwa na Paulo. Unaona kitu kama hicho ni mzaha, hao wanaita mchezo. Ndiyo maana hao mapepo wakawauliza, hatuwasomi ninyi ni wakina nani? Kwa sababu Paulo si tunamjua, tunamfahamu Paulo, na huyo Yesu mnamzungumza si tunamjua, ninyi ni wakina nani? Mbona hatuwaelewi? Mbona mnaongea kwa mzaha? Walikuwa wanafanya mzaha, walikuwa wanafanya mzaha.
Kabisa.
Ni kweli huyu bwana alikuwa na mapepo, lakini walikuwa wanafanya mzaha, walikuwa hawafanyi kama kazi kwamba tuko kazini. Na ukumbuke hawa ni wana wa kuhani mkuu anaitwa Skewa. Walikuwa ni watoto wa mchungaji hawa, walikuwa ni watoto wa askofu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walikuwa wanafanya dhihaka, hawajaliita jina la Yesu lifanye kazi yao, walikuwa wanafanya dhihaka. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha yetu tunashindwa kuona nguvu za Mungu kwenye jina la Yesu kwa sababu hatujalipa heshima, hatujaliabudu vizuri iwezavyo, hatujaliworshipu vizuri, tumelifanya la kawaida kama majina mengine, tumefanya kama majina, kama jina la Matoya Masanja, kama jina tu la Adrian. No, jina la Yesu anatakiwa lipewe heshima yake. Maandiko yanasema ni jina lipitalo kila jina. Maana yake ukiweka chochote pale, kila kitu kina jina. Ukimwi ni jina, umaskini ni jina, laana ni jina. Lakini unapoleta jina la Yesu, majina mengine lazima yanyuki, lazima yatulie, lazima yapishe, lazima yaachie njia, lazima Yesu atukuzwe. Wewe mbona tunalitia jina la Yesu hakuna kinachotokea? Kwa nini? Na maandiko yanasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Neno kuokolewa ni pana sana sana. Hawezi kuokolewa kwenye madeni au kuokolewa kwenye dhambi, hapana. Maana kwenye kila situation ulionayo, unapoliita jina la Yesu, watakiwa uone udhihirisho wa kuokolewa na hiyo hatari. Kama ni madeni yanatakiwa yafe, kama kuna mtu anakuonea anatakiwa asambaratike, kwa sababu umeliita jina la Yesu. Unapomwita Yesu, unamwita mfalme wa wafalme. Ana majeshi, ana mamlaka, ana uwezo. Anapofika kuna taharuki inatokea, kuna mambo yanatokea, kuna vitu vinakaa sawa. Hata waliokuonea wana mute, wanatulia, wanasema amemwita Bwana wake, hata tuondoke. Mbona hawaondoki? Yesu unamtaja na bado anakupiga vibao. Kuna kitu ambacho lazima, hii ni mamlaka ambayo Mungu ameamua kutupa. Anasema sitaki muonewe, sitaki mteseke, nawapa mamlaka yangu hii, jina la Yesu. Maanake hili jina limefunuliwa kwa watu wote, ambao ukiliita hilo jina kuna watu wanakatika vipande vipande, kuzimu inafungwa, kuzimu inaachia. Kwa hiyo lazima turudishe heshima ya jina lake, lazima tulipe heshima yake. Unapoliita jina la Yesu, nyenyekea. Sikiliza nikwambie ndugu zangu, kuna majina hayaitwi hivi hivi hapa mjini. Huwezi kuliita, kuna linaitwa itwa tu. Huwezi kupita mtaani ukakuta tu kuna mtu anajiitaita tu jina, yaani anaongea tu. Ndio maana kwa mfano mamlaka ya rais, huwezi kufika mahali ukaanza kuongea utopolo. Serious. Yaani huwezi tu ukafika mahala ukaanza tu kuongea tu rais, ukaanza kuongea tu utopolo. Lazima kuna vyombo vipo vitakufuatilia, vitakuita, vitakuhoji, we ni nani, una maana gani, unaongelea hili kwa ajili ya nini, watakuleta ugombanishi na nani, umetumwa na nani, na unakamatwa, unapotea kwa siku kadhaa, unapelekwa mahala, unahojiwa.
Kabisa.
Maanake nini? Maanake hii ni mamlaka. Unaitamkaje wewe? Na ndio maana kwenye kinywa hutaki kuzungumza hovyo hovyo. Mamlaka ya rais unaizungumzaje hovyo hovyo? Wewe ni nani? Una nia gani? Una kusudio gani? Maanake nini? Wanatengeneza status, maanake liogopwe.
Kabisa.
Nebukadneza, wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wameokoka na ule moto, Biblia inasema hivi, walipotoka akatoa amri, watu wote, asionekane mtu yeyote atakayeabudu kwa Mungu mwingine. Biblia inasema Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndio kuabudiwa. Na Biblia inasema watu watetemeke kwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Maanake anapotajwa Mungu wa Shadraka, watu watetemeke, watu wahofie, watu wanapoteza ushirika. Kwa nini? Ametajwa Mungu asiye wa kawaida. Na ndipo Mungu akaanza kugain heshima kwenye taifa. Watu wakaanza hawaongei ovyo ovyo, Mungu ni nani? Kwa nini? Kwa sababu hawajui. Hata Farao alikuwa anawaambia Musa, Mungu huyo ni nani? Jehova ni nani? Alikuwa hamjui, lakini alipofanya maajabu ndiko mahala ikafika, anapotaja Jehova, Farao na watu wake wanafyata mkia, wanatulia, alafu wanasema jamani, njooni taratibu tuzungumze ili msituletee maafa mengine, kwa sababu kuna mambo yametendeka, kuna mzaliwa wa kwanza amekufa. Hapo jamaa akasema hivi, msipotupa ruhusa hatujui kesho nani anaondoka. Sisi hilo hatujui, lakini sisi tunachojua tu jambo moja tu, lazima tutoke hapa, lakini hatuondoki hivi hivi. Lazima mtupe fedha, lazima mtupe dhahabu, lazima mtupe hiki na kile. Msipotupa tunalala na hatujui usiku nani anaondoka. Wakasema msitanie, sikilizeni, chukue, mnataka nini? Nataka hiyo joho, chukua joho. Wanataka nini? Na hii bakula dhahabu, chukua bahu, chukua. Anasema kuna kwa kondoo hao Bashani hawa, na wataka kondoo wawili hao wanene hao walionenepa hao waliokonda konda asi watake. Hawa ndio nawataka. Kwa nini? Kuna heshima imeingia ya jina la Mungu wao. Maana Mungu wao amekuwa tishio. Ni maombi yangu unapomtaja Yesu kwenye ulimwengu wa roho iwe tishio. Adui zako wakimbie, adui zako waachie. Lakini hatuwezi kufika pale kama sisi wenyewe hatujaliwekea value hilo jina. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Neno Bwana ndio hilo neno Yesu. Kwenye Agano la Kale alikuwa anaitwa Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana. Kwenye Agano Jipya anaitwa Yesu. Kwa hiyo hii ni mamlaka ambayo Mungu ametupa, na tukifanyia kazi vizuri, tukaanza kuirudisha kwenye misingi yake sawa sawa, nataka nikwambie kuna maajabu yanatokea. Kuna watu waliokolewa tu kulitia jina la Yesu. Hawajaomba sijui mizimu ifyekwe. Wao hawana kazi ya kufyeka. Hatuna, tunaanzaje kuwa na ufundi wa kwanza kutaja mizimu ya ukoo, si mkoo si wa wapi? Mimi haya yanisaidie kujua ni ukoo wa nani, ni ukoo wa nani. Mimi haya nihusu. Ninachojua tu Yesu anatakiwa ingilie kati. Watajijua wenyewe, watajipanga wenyewe, ni ukoo wa nani, ni wao wenyewe. Mimi haya nihusu, nianze kutafuta si ni ukoo wa nani umenitesa, hivi ukoo wetu ni nini, hivi ukoo wetu umetokea wapi, chimbuko lake nini. Mimi haya yanihusu. Jina la Yesu nikitaja linatengeneza kila kitu. Kwa lazima sasa tufike mahali tuanze kuona hiyo kwamba jina la Yesu ni mamlaka. Hebu sema jina la Yesu ni mamlaka niliyopewa. Hii ni mamlaka. Ndio maana maandiko yanasema tumepewa jina litupasalo kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tumepewa jina ambalo hili jina linapasa au linapaswa kutuokoa. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume rakaposha. Anasema tumepewa jina litupasalo kuokolewa kwalo, na jina hilo sio jingine, ni jina la Yesu. Hili jina tumepewa ni mamlaka ya Mungu tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Utaangalia hapo kwa wakati wako, silioni mahali paandikwa, lakini ni kuanzia ile sura ya 4 au ya 5. Anasema tumepewa jina linalopasa Sisi kuokolewa. Kuokolewa hapo ongelee tu kuokolewa kwenye dhambi. Kuokolewa kwenye kila situation.
Amen.
Hatujapewa chumvi ituokoe. Hatujapewa maji yatuokoe. Ni jina.
Amen.
Na hili jina la Yesu, Yesu anaweza kuwa maji, anaweza kuwa chochote unachomtaka awe, maana ni niko ambaye niko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni mamlaka ya kwanza. Kwa hiyo lazima kwenye akili yako uanze kujenga, ujenge fikra kwamba jina la Yesu ni mamlaka ya kimungu tuliyopewa sisi Wakristo, niliyopewa mimi muamini, na linaweza kuleta maajabu. Sitaelezea hapo sana kwa leo, lakini siku zijazo nitakuelezea vizuri kwa habari ya jina la Yesu.
Amen. Amen.
Namba 2, nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni mamlaka ya Mungu ambayo Mungu ametupa sisi wanadamu. Narudia tena, nguvu ya Roho Mtakatifu ni mamlaka ya Mungu, na akaona asikae nayo hiyo mamlaka yake, akaamua kumpa Joshua.
Amen.
Ila sasa Joshua amepewa hiyo mamlaka, hajui kama amepewa hiyo mamlaka na hajui kazi yake ni nini. Leo hii nikiwa na simu ya touch, unajua okay, simu za touch sasa tumekuwa mafundi wa kuzitumia, lakini mwanzo wakati zinaingia simu za touch ilikuwa ukipewa unang'ang'aa tu macho, unasema hii dude gani hili? Mbona hajaweka sehemu ya kubonyeza batani hii ni itakuwaje? Kwa hiyo ukilipewa tu unakaa kwa inchi la sabuni, unakaa nao tu kama ilipale nyumbani kama pambo, hata hujui unalitumiaje, unalifanyaje. Likiwa hapa halionyeshi, unawaza, unaanza ku jamani, mbona kama imezima haifanyi chochote, haina, mbona nipa simu haina chaji? Wanakuambia acha ushamba wewe, bonyeza hapa. Hiyo si hapo unasema haina chaji hapa. Lakini pia ukibonyeza mpaka hapa napo ni kimbembe. Sasa inatokeaje? Sasa inakuwaje? Sasa mbona sioni hata sioni namba 1 2 wala A B C D, nitaandikaje message, nitatumaje message? Mbona sioni menu book? Mbona sioni mahala pa kupiga? Itakuwaje? Sasa wanachukua ile simu lenu, nimezoea ile simu, nipe ile simu ya nani ya mkulima ile. Ile mimi ndio ya kwangu ile. Hizi bwana hizi hapa. Kwa nini? Kwa sababu hujui matumizi yake. Lakini umepewa. Ndipo ambapo tumepewa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini hatujui matumizi yake. Tuko tu na njaa yako, lakini una nguvu, una ufunguo umepewa, lakini hujui ufunguo. Leo kuna funguo za ajabu. Leo hii kuna baadhi ya magari hayana zile funguo zile ambazo kama za nyumba kuja kufula nyumbani kwako. Ni kadude tu napewa karimoti, halafu kenyewe hakawaki tu kibonyeza, kuna mahala unataka ukaweke, ukikaweka tu kacha, unashangaa. Sasa kama umeingia kwenye ile gari na hujafundishwa, ndugu yangu, unaweza kuingia kule ukaangalia ukasema hapa hasa clutch wapi, hand brake wapi, uoni ni batani tu mzee, ambazo lazima siweze kufundishwa. Bonyeza hapa, ukibonyeza hapa kitu kinaondoka. Kwa hiyo unaweza kupewa kitu na usikijue, na kwa sababu ukijui na ukashindwa kukitumia. Lakini aliyekupa lengo lake uwe mshindi daima, usionewe. Lakini leo hii Wakristo ndio wanaonewa, tunaonewa. Maandiko yanasema mabaya hayatakupata wewe, lakini kwa nini mabaya yanatupata? Yanatupata kwa sababu kuna batani tumeshindwa kuibonyeza ili mabaya yarudi yalikotoka. Maandiko yanasema wamekuja kwa njia moja, watarudi kwa njia saba. Maanake aliyekuja harudi hivi hivi. Kuna mahala ukibonyeza yeye mwenyewe anarudi alikotoka, anasema ise mzee hapa hapa siwezi hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu za Roho Mtakatifu ni mamlaka ya Mungu ambayo tumepewa. Ndiyo maana utaona ukisoma Kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 4 mstari wa 18, Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Alafu sikiliza anachokisema, maana amenipa mamlaka ya kuwahubiri maskini habari njema. Maanake huyu Roho wa Bwana, hii mamlaka ya kimungu iliyo juu yangu yaweza kunifanya nikawafuata maskini nikawahubiria habari njema. Ninaweza kuwafungua waliofungwa. Maana yake kufunguliwa kwa watu kunategemea yeye. Roho Mtakatifu hawezi kwenda mwenyewe kufungua waliofungwa, anakuja juu ya Joshua, alafu Joshua anaacha uvivu, anaamua kwenda. Sio unapokea nguvu afu umekaa miguu umenyoosha hivi. Za nini? Uko nyumbani tu umekaa na roho wako rikamandoromoshenderi abata. Wa nini? Hatujapewa roho wa kunena. Yaani kama tumemaliza basi ni kwenye kunena tu. Kwenye kunena. We, mimi nanena kweli kweli. Yaani mimi nikinena, maombi yangu mimi ni kunena tu. Sawa, unanena ni sawa. After that, baada ya kunena, watakiwa sasa uwe sababisho ya kile ambacho umenena, ya kile ambacho umezungumza kikatokee mahali. Manake wewe lazima uwe sababisho sasa, lazima uende, lazima utokeze. Ndio maana unamuona Samsoni alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni, alikuwa mnabii wa Mungu, alikuwa manake yuko anointed, ni mtu aliyepakwa mafuta. Na ndio maana muona anaenda kwenye shamba, anawakamata mbweha 300, alafu anawafunga vyeni. Unajiuliza, mbweha 300, wewe Samsoni unawakamataje? Yaani mbwa pori wale, mbwa pori wale 300, unaweza kumkamata mwenyewe tu wa nyumbani, kumkamata mmoja tu unamuogopa mbwa. Alafu mbwa ugombea kwenye mkia. Ukitaka mbwa akung'ate, mshike mkia. Mbwa hashikwi mkia. Yaani hata kulala hujawahi kutokea. Lakini kuna jamaa mmoja ana upako wa kuwafanya waka freeze. Na usiwaze kwamba hang'atwi. Inawezekana Lukiwa anang'atwa, lakini anasema lazima niwakamate, kuna kazi yangu lazima mkanifanyie. Kwa nini? Anajiamini, anao upako. Anayo mamlaka ya kimungu. Hiyo mamlaka hajaiweka Mungu somewhere, ameiweka ndani yako. Iko ndani yangu. Kuna mamlaka Mungu atanidai siku moja, iko ndani yangu. Mamlaka ya kufufua, mamlaka ya kuambia watu watembee wakatembea, mamlaka ya kuwafanyia watu watembee wakafanikiwa, iko ndani yangu. Ila ukikaa tu ukasema mimi nimejazwa Roho Mtakatifu na nena tu kwa lugha, haisaidii. Hiyo ni mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Ametupa hiyo mamlaka. Mungu ameona sio lazima, sio, haina kazi mbinguni. Yaani mbinguni hakuna mapepo, mbinguni hakuna cha kufanya, akaamua kuiachilia hiyo mamlaka duniani. Ndio maana Yesu anasema mamlaka nimepewa, mamlaka nimepewa duniani na mbinguni. Maana yake duniani hapa ninayo mamlaka ya kufanya chochote. Maana yake nini? Ile mamlaka ya kimungu iko juu yake. Natamani unielewe jambo moja. Uanze kujiona wewe sio mtu wa kawaida. Ili mradi umeokoka, ili mradi wewe ni mfuasi wa Kristo, maana yake ndani yako na mamlaka ya Mungu. Jina la Yesu liko ndani yako. Anza kulitengeneza ili anze kuwa na makali, ili adui zako akikuona anakimbia. Ukilitamka moto unawaka, ukilitamka kuna vitu vinaanza kukimbia na kuna vitu vinaanza kuja kwenye maisha yako. Anza kuiona damu, anza kuona mamlaka ya Roho Mtakatifu juu yako, kwamba mimi naweza kumwaga moto sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mamlaka hizo. Lakini cha nne, cha tatu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni mamlaka ya Mungu. Mungu ametupa damu. Biblia inasema tumepewa damu kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya kufanya upatanisho. Tumepewa damu. Walawi sura ya 17. Ukisoma mstari wa 10 na wa 11, anasema ametupa damu juu ya madhabahu. Na hiyo damu tumepewa kwa ajili ya madhabahu. Anasema msile nyama na damu, maana uhai wa mwili u katika hiyo damu. Tumepewa damu juu ya madhabahu ili tufanye upatanisho.
Kwa hiyo damu ya Yesu ni mamlaka ya Mungu ambaye ameamua kutupa sisi, na lengo la kutupa sisi tuishi maisha ya ushindi, tusiishi maisha ya kuonewa. Mungu anashangaa sana mbinguni kama tunaonewa na tunayo damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina kazi nyingi sana. Tutakuja kujifunza Jumapili, nitaongelea kwa habari ya damu ya Yesu zaidi. Damu ya Yesu ina kazi nyingi, ina kazi zaidi ya ambapo unafikiri wewe, na ukaanza kuioperate kwenye maisha yako, ukaitumia katika kuomba kwako juu ya shida ulionayo, juu ya janga ulionalo. Nataka nikwambie kuna vitu vitaanza kufyatuka kimoja baada ya kingine. Kuna uhuru utatokea kwenye maisha yako kwa namna ambavyo hujawahi kuwaza, hujawahi kufikiri, na ambapo adui zako watakuwa surprise, watashangaa, huyu mtu siku zote tumemuonea, leo imekuwaje? Leo ameambiwa na nini? Imekuwaje leo amekuwa kama mbogo? Imekuwaje leo amekuwa hivi? Mbona alikuwa mwepesi amekuwa mzito? Oh, amejua kwamba iko damu ya mwanakondoo yenyewe inampambania, inamshindia, inamfanya akae kwenye usawa ambao Mungu alikuwa amekusudia tangu mwanzo. Lengo ni nini? Asionewe na yeyote.
Amen. Amen.
Lazima tufike mahala hizi mamlaka tusifanyie kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mwezi wa 4 huu ni mwezi wa udhihirisho
Amen.
wa kila, sikiliza, ni mwezi wa udhihirisho wa kila ambacho kimefichwa chini ya uvungu. Yaani kuna vitu vimefichwa chini ya uvungu, kuna biashara imefichwa chini ya uvungu, kuna biashara imefichwa mahala, kuna fedha yako imefichwa, yaani kuna nguvu zako zimefichwa. Huu ni mwezi wa kudhihirisha vyote, na lazima vianze vionekane, na vitaonekana, na utaanza kuona kumbe nilichelewa siku nyingi. Haujachelewa. Huu ndio wakati, huu ndio saa, huu ndio majira yako, na lazima yatokee kwa jina la Yesu. Utaona nguvu tutakayokwenda kuwa nayo mwezi wa 4 isiyo ya kawaida.
Amen.
Kabisa kabisa.
Amen.
Anayelia hatalia tena.
Amen.
Yaani tumeamua kutoka sasa.
Amen.
Tulikuwa tumejificha, tunachungulia kama vile kobe kwenye jumba lake. Tumeamua kutoa kichwa chote na miguu yote. Hatuogopi tena, hata unyasi hatuuogopi, hata uoga wenyewe hatuuogopi. Manake nini? Manake tumedhamiria kwenda, na lazima jambo litokee kwa jina la Yesu. Asiyepata lazima apate. Kumbuka yuko Mungu atoae, lazima atoe kazi, lazima atoe afya, lazima atoe biashara. Oh, lazima ikamilike. Kumiliki malango ya adui zetu. Kuna mlango lazima tumiliki, kuna biashara lazima tumiliki, kuna fedha, kuna kiwango cha fedha hujawahi kumiliki, kuna kiwango cha fedha hujawahi kumiliki. Wewe kama umiliki basi ni 200,000 tu, lakini zaidi hapo kwenye biashara yako hujawahi kupanda. Una biashara ukifika 200,000 inagota hapo, unarudi chini, unaanza tena, unakwenda inagota hapo, unarudi chini. Nataka tuondoe hiyo kwa jina la Yesu. Lazima tutoke hapa kwenye kiwango hicho. Oh, kuna kiwango cha fedha na kwenda kumiliki kwa jina la Yesu. Kuna kiwango cha wateja unakwenda kumiliki kwa jina la Yesu. Kuna kiwango cha mamlaka. Oh, kanisa linakumiliki kwa jina
la Yesu.
Rekahatorobosheteria mama.
Amen.
Manake nini? Mungu anataka twende.
Amen.
Hakuna namna Mungu atakulazimisha kwenda kama hauko tayari.
Kabisa.
Lazima uwe tayari.
Amen.
Uwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Uwe tayari hata kama jua ni kali kiasi gani unatoka. Hata kama mvua inanyesha kiasi gani unatoka. Yaani kama kobe ameamua kutoka sasa kwenye jumba lake, ametoka sio tu miguu miwili, yote minne, na kucha zake na vidole vyake na shingo yake ameitoa nje. Alafu haogopi moto, haogopi jua, haogopi maji, haogopi chochote, maana yake yuko tayari kwenda. Hapo ndipo utaona maajabu ya kobe.
Amen.
Reka hatorobo shatata. Maana yake nini? Kuna mtu lazima utoke hapo.
Amen.
Umetishwa siku nyingi. Wewe kidogo ukitoka tu kidogo ukipigwa unarudi ndani. Unaugulia. Mimi siendi tena kanisani. Kanisani kwa nini kumetoka kwa hivi? Mimi siendi tena. Tunalilia kule kule, tunafuta machozi. Alafu nakwambia na kufuata uko nalia.
Amen.
Maana yake ni nini? Maana yake yani, unajua mimi nakumbuka kipindi kile wakati tuko wadogo, kuna watu walikuwa ni wakorofi na ni wachokozi. Wakitokea wanawadunda afu mnakimbia majumbani kwenu. Siku moja mimi nikaa na wenzangu wachache hivi, kama hivi tutaogopa hawa maji. Safari hatukimbii. Akaambia mtu mmoja akaniambia hivi, hatukimbii, wewe utaweza? Naambia sisi tunaweza, ila tu sisi ni waoga. Hebu tuache uoga, tusikimbie. Bwana yeye, mbona kesi ilienda nyumbani? Kesi ilienda nyumbani.
Amen.
Asubuhi saa 12 baba mmoja na mtoto wake ameshika mkono anakuja nyumbani, na mzee alikuwa anaogopeka, ni mkorofi kweli. Anasema watoto wako. Anakuja jamaa hii si hapa pamengine pamekuwa flat, yani pameunganika uso na pua. Hajaenda shule siku hiyo, kapigwa.
Amen.
Ndugu yangu, ukiwa wewe sio kibonde wao. Yaani kuna watu wao wanakuwa ni kibonde wao. Kataa kuwa kibonde wao.
Amen.
Mwezi wa 4 mimi sio kibonde wao.
Amen.
Mwezi wa 4 mimi sio punch bag yao. Mwezi wa 4 mimi natoka, nina wembe natoka nao, nina kisu natoka nacho.
Amen.
Lazima niweke mtu flat.
Amen.
Tangu siku hiyo wale jamaa hawakuwa na utani wa kijinga tena. Kumbe kuna wakati Bwana inaweza kuwa tu ni ngumi ya nasibu, lakini nakuletea heshima kabisa. Asidanganye mtu. Inaweza kuwa ni ya nasibu tu, yani imepiga mahala penyewe, mtu akapiga kelele akakohoa, lakini wewe unajua kabisa jamaa siliwezi, ila kuna ngumi ya nasibu nimeivuta na Mungu akanisaidia.
Amen.
Kesho jamaa anasema hamna, huyu ni kama sisi. Kwa hiyo sasa kwenye upande wetu tutafute wengine. Huyu bwana yuko upande wetu, huyu hapigi tena. Ndugu yangu, ili usipigwe, piga.
Amen.
Ili utoke kwenye level ya kupigwa,
Amen.
uungane na wanaopiga.
Amen.
Na hiyo ni juhudi yako, lakini lazima ukatae woga.
Amen. Amen.
Woga ni mbaya sana. Kataa woga, uvivu, kataa hiyo. Ile ndio inatuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua swala la kumiliki ni rahisi sana. Yaani kumiliki maana yake unaenda kumtoa jamaa kwenye kiti, unamnyanyua. Kwanza unajua ukikuta kuna bosi limekaa kwenye kiti, halafu unakuja, unajua bosi anajiuliza, wewe anategemea nini huyu? Hao ni kodi majeshi au ni chambo? Mimi nakwambia kabisa, unajua vitu vya rohoni.
Kabisa.
Angalia kwa mfano hoja moja ukoma wanne. Kinachowafanya wakae pale ni hofu, woga. Na kwa sababu tayari wameambiwa wao wana ukoma, hawatakiwi kuonekana kwenye jamii. Wanaogopa kupigwa mawe, wanaogopa kuvunja sheria. Lakini siku moja wakasema hapana, tumechoka. Lakini kuchoka kwetu tusiingie huko. Tuna uwezo wa kuingia Samaria, ila jamaa wana njaa. Ingawa wametufungia nje, lakini wana njaa. Ila kuna hawa jamaa hawa Washami hawa wana chakula, twende kwao. Wakitua basi. Huo ni ujasiri.
Amen.
Unajua imani huwa ni ujasiri. Imani ni ujasiri. Ni ile juhudi. Biblia inasema alipoiona imani yao. Sasa imani pale tunaionaje? Ni nini kinachoitwa imani? Yaani mpaka kinaitwa imani. Yesu aliona nini mpaka anaita imani? Hawa jamaa wamekuja, wamemchukua mtu, wameenda mahala, wanafika hapana mahala pa kumfikia Yesu, makutano wamejaa. Hapo jamaa hawakai tu hivi hivi, wanaamua Kutoka pale wanasema jamaa, tupande juu ya paa, tuwezue paa, hatujali nyumba ya nani, lakini tuwezue paa, alafu tumshushe mgonjwa wetu. Haturudi na mgonjwa tumembeba hapa, anarudi anatembea mwenyewe. Biblia inasema wakamshusha. Yesu alipocheki hao jamaa, Biblia inasema akaiona imani yao. Ipi? Hawa jamaa walishughulika kwanza wabeba mgonjwa, wakamleta sehemu ya tukio, lakini hakuna mahali pa kuingia. Hawakubaki tu hivi hivi, maanake wanashughulika hawa, maanake hawakubali kushindwa hawa, maanake wanaonyesha jitihada hawa, wanasema haiwezekani, tumegonga imeshindikana, tumegonga imeshindikana, lazima tutumie njia nyingine. Yesu anawacheki tu, Yesu anawaangalia tu, alafu baadaye wanafanikiwa. Anasema nimeiona imani yenu sasa. Sio imani, lakini Mungu yeye anaita imani, lakini kwa wanadamu ni bidii ya mtu, ni utayari wa mtu, ni uthubutu wa mtu, ni hali ya kujipambania kwa mtu kwamba nimeenda mara ya kwanza sijapata, naenda mara ya pili sijapata, naenda mara ya tatu sijapata, mara ya nne hata kama mnanicheka naenda tena, hata kama nakufa maskini naenda tena, hata kama nazeeka naenda tena. Lakini siku moja itatokea jambo, yule mliyesema amezeeka mtamwona ana mtoto amepakata na ananyonyesha. Maana yake nisingeweza kumpata huyu mtoto hata kama ningeenda kwa madaktari bingwa wakanisafisha kizazi nisingepata, lakini katika uzee huu nimepata. Siitwi bibi tena, naitwa mama mzazi. Wewe unafikiri sawa aliitwa bibi? Aliitwa mama aliyejifungua, mama anayenyonyesha, sio mzee. Hakuna mzee anayenyonyesha, kuna mama anayenyonyesha. Maana yake nini? Mtoto amefunika hata uzee wake, watu waone, kwa sababu hakuna mzee anaweza kwenda leba akapush. Hilo jambo haliwezekana. Ila mwanzoni anasema ni mzee huyu, amechoka huyu, kikongwe huyu, hakuna chochote, acha waite tu hivyo. Wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda. Wasema umekatwa utanyeuka, wewe nenda. Wanasema unapoteza muda, wewe nenda. Wanasema utaishia njiani, wewe nenda. Wanasema hivi, oh, hutaweza, wewe nenda. Oh, kuna saa lango litafunguka, alafu watashangaa kusema jamani, mbona ameenda hivi hivi, ameendesha hivi hivi, amejenga hivi hivi, anamega chati hivi hivi, amefanikiwa hivi hivi. Waambieni tulieni, niwaonyeshe kilichonifanya nifanikiwe. Ni uthubutu, ni ile hali ya kuamua kwenda hata kama nalia. Daudi anasema kwamba mkulima huwa anapochukua mbegu zake anaenda anapanda, kuna machozi yanatoka, kuna machozi yanatoka. Kwenye kupanda sio sherehe. Ukiona unapanda wewe unapigiwa ngoma, ujue haupandi. Oh, umeliwa, maana yake umetapeliwa. Lakini wanaopanda huwa wanalia, kwa sababu mazingira hayaonyeshi kuna mvua, mazingira hayaonyeshi ni wakati wa kuvuna, mazingira hayaonyeshi chochote. Lakini napanda asubuhi, napanda mchana, napanda jioni, kwa sababu sijui itakayoota ni ipi. Oh, wewe panda tu, hata kama hazijaota wewe panda tu, kwa sababu zile unazopanda kuna moja itakuinua kidedea, kuna moja itakuheshimisha, kuna moja itakufanya uwe na value katika taifa lako. Nakwambia hivi, usiwe na wasiwasi. Lakini maandiko yanasema, mtunza Zaburi anasema la ajabu kuwa anaporudi sasa ameibeba miganda yake, anarudi kwa furaha za shangwe na kwa kelele. Nasema furaha yako inakuja, kelele inakuja, shangwe inakuja, uhuru unakuja, na hautabaki pale tena kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo naibeba mamlaka ya Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ile damu ya Yesu ambayo ni mamlaka ya Mungu naibeba, inipe ushindi, inipe kufunguliwa, inipe uhuru kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Mamlaka ya nne, neno la Mungu la ufunuo wa Roho Mtakatifu. Sio tu neno la Mungu. Kuna watu wabaki kwenye neno la Mungu. Ni sawa kuwa na neno la Mungu, ila ina mata zaidi ufunuo wa Roho Mtakatifu, revelation. Ufunuo wa Roho Mtakatifu ni rema, ni neno ambalo linakuja kwa wakati.
Hayo ndio yanaitwa mavuno. Sasa unaposoma, unasoma Biblia, unaona kama vile nini unajisemesha mwenyewe, unaona uelewi kabisa, yani uelewi. Unasoma Biblia lakini uelewi, kwa sababu wakati unasoma kuna njaa inauma. Wakati unasoma kuna mtu anakupigia simu anakudai fedha yake. Wakati unasoma kuna mtu anakuambia mahala fulani, unajua unajisumbua tufike kwa mganga fulani. Wakati unasoma kuna mtu mahala fulani anaongea vitu vya ajabu ajabu, lakini uelewi, unatoka anakutoa kwenye neno, anakutoa kwenye mudi kabisa. Wakati unaenda kanisani kuna mtu somewhere anakuambia usiende huko, twende mahala fulani, ukanyage mafuta ule upako si na nini. Unajiuliza itakuwaje, wanakuchanganya hawa. Nani kuambia huo sio ufunuo, hiyo sio revelation. Anajaribu kuelezea utamaduni wa kwao waliouzoea, ambao wanataka waingie kwenye utamaduni wa kwao waliouzoea. Kataa utamaduni wao, waambie nimeanzia kuanza kuchimba kwenye kitabu cha Bwana. Hapa navuna, hapa napanda, kuna kitu napanda hapa, nasubiri revelation, nasubiri neno la impartation, nasubiri neno ambalo litaleta mwamko wa maisha yangu. Oh, ninakwambia ni kuna saa wakati unasoma neno la Bwana itakujia, neno la Bwana itakujia kama nuru, itakujia kama raha, itakujia alafu lenyewe linakuhamisha kukutoa kwenye level fulani na mawazo fulani na akili fulani, unaingia kwenye dimension mpya kabisa. Namna ya kuomba inabadilika, namna ya kuona inabadilika, namna ya kusikia inabadilika, namna ya kuamini inabadilika. Hapo ndipo sasa nuru yako inatokeza, unajishikuta umeingia kwenye baraka zako, ila umekuwa mvumilivu kwenye neno lililoandikwa linaitwa Logos.
Amen. Amen.
Mamlaka. Neno la Mungu ni mamlaka aliyotupa. Ndiyo maana ukilichezea neno la Mungu umechezea maisha yako.
Kabisa.
Ukilipiga teke neno la Mungu umepiga teke maisha yako. Ukilipuuza neno la Mungu umeharibu kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu ni mamlaka tuliyopewa. Neno la Mungu lenye ufunuo, la ufunuo wa Roho Mtakatifu ni neno ambalo tumepewa. Hilo neno likija kwako lina change kila dimension ya maisha yako. Kuna mawazo yataanza kuhama. Unajua kuna wakati tunachoka kwa sababu ya maneno ya wanadamu, kwa sababu ya mambo yatuzunguka, kwa sababu ya vitu tunapitia, lakini kuna saa unaanza kuhama kwenye yale masauti ya wanadamu, kwenye zile dimensions za wanadamu. Unaanza kusoma neno la Mungu mwenyewe taratibu tu, unaanza kuimba pambio taratibu tu, unamworship Mungu taratibu tu, unaenda kanisani taratibu tu, ni kana kwamba ni mtu anayecheza, ni kana kwamba hakuna kinachoiva, hakuna kinachotokea. Lakini unaenda mahala kuna upando unaupanda, utafika mahala utaanza kuona nuru imezuka, utaanza kuona raha imetokea, utaanza kuona amani imetokea. Hapo ndipo ushindi wako unatokea. Sasa unaona hata wale waliokaa mbali nao wanaanza kusogea karibu. Unaona zile kazi ambazo ilikuwa huzipati zinaanza kuja karibu. Unaanza kuona ile fedha ambayo ilikuwa imetengana wewe inakuja karibu. Oh, unashangaa hata watu waliokubeza wanakuja karibu yako, wanasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hatukujua jana, hatukujua juzi, lakini leo tumejua. Okay, ni sawa, ni too late, lakini tumejua huyu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu, kila mamlaka za kuzimu zinazonidhoofisha nisiliendee neno la ufunuo la Roho Mtakatifu, sema nazishinda kwa damu ya Yesu. Sema nazishinda kwa jina la Yesu. Sema naachilia fire ya Roho Mtakatifu, wateketee na mavazi yao, wakamate moto na mavazi yao, magari yao yateketee, farasi wao wateketee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka ya kuzimu iliyoinuka juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, sema kwa jina la Yesu, ninaiangusha chini, naipotezea Uso achia, kazi achia, familia achia, watoto achia, ukoo achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninahukumu leo kila jeshi lililokuja kunikausha, wakauke wao kwa damu ya Yesu, wateketee kwa damu ya Yesu, wanyauke kwa damu ya Yesu, waharibike kwa damu ya Yesu. Sema achia kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Naomba nimalizie hapa, nigusie kwa habari ya damu ya Yesu kidogo tu, kidogo tu. Damu ya Yesu. Tunapotaja damu ya Yesu, kwanza damu ni uhai. Damu ni uhai. Lakini pia damu, mbali tu ya kuwa ni uhai, damu inaweza kubeba vinasaba. Damu inaweza kubeba tabia. Damu inaweza kubeba uhalisia wa jambo. Damu inaweza kuwa pipe ya kusafirisha kitu kutoka engo moja kwenda kwenye engo nyingine. Ndiyo maana utaona kwa mfano kuna yale magonjwa ya kurithi. Tunapoenda hospitalini tukagundulika tuna kisukari au tuna pumu, daktari atakuuliza swali, je, nyumbani kwenu kuna watu au kuna mtu yote aishaye kuugua pumu au aishaye kuugua kichaa au aishaye kuugua kisukari? Watauliza. Ukisema kweli babu yangu alikufa na kisukari, baba yangu alikufa na kisukari, kaka mkubwa alikufa na kisukari, na mimi ninacho kisukari. Maana tayari na wewe unaondoka na kisukari, kwa sababu hiyo ndiyo njia iliyofanya watangulizi wako waondoke duniani. Maana yake kuna kisukari cha kurithi, maana yake kuna pumu ya kurithi. Unairithije sasa? Kwa sababu kwenye ukoo huu tayari walikuwa wameshaandikiwa kufa na ugonjwa wa presha. Iko kwenye Biblia. Wakati Daudi ameongea na Abineri wakayamaliza, mkuu wa majeshi wa Daudi anaitwa Yoabu akaja kuambiwa Abineri alikuja hapa na mfalme amezungumza naye. Abineri alikuwa ni mkuu wa majeshi wa Sauli na aliwasumbua sana wakina Daudi. Akaambiwa Abineri amepatana na mfalme, mfalme amemwacha ameondoka. Wakasema hapana, hiki kitu hakiwezekani, naombeni mniite. Akatumwa mtu akaenda akamwita Abineri. Abineri alipokuja akakaa na Yoabu akaanza kuzungumza. Akaanza kuzungumza, akamwambia tukuzungumzie huko. Akamtoa chemba, akampeleka mahali. Alipoenda pale wala hata si kuzungumza, kuona kisu, sababu alikuwa anakasirisha aishaye kumuua mdogo wake. Akachukua kisu akamtia cha tumbo, akafa. Taarifa ikamfikia Daudi, kuna habari nini? Mkuu wa majeshi amemuua Abineri. Abineri sisongea hapa, tumeshamalizana naye, imekuwaje tena? Anasema alimuita. Daudi akamwita Yoabu, akamwambia Yoabu, njoo sikiliza, damu ya Abineri haitakuwa juu ya nyumba yangu wala juu ya ufalme wangu, ila hii damu ya Abineri iwe juu yako wewe na uzao wako. Anamwambia hivi, hawatakosekana watu nyumbani mwako watakaoenda kutegemea fimbo, maana yake vilema, na watakaotokwa wasiotokwa damu, maana yake hawatakosekana watu wa kutokwa damu. Maana yake kwenye uzao wako kuna kama ni watoto wa kike wakiingia kwenye siku zao watakuwa wanapata siku zao hata zaidi ya vile uwezo ulionao. Anasema lakini pia hakutakosekana watakaoomba chakula, maana kutakuwa na ombaomba. Alafu Daudi akamaliza hayo maneno wakati Yoabu anaambiwa, ilikuwa kama anaambiwa tu vitu vya kawaida. Ile Situation ikahama kwenye kizazi chake, wakaanza kuzaliwa watu wanachechemea, wana vilema. Miaka mingi imetokea, kuna vilema vinatokea, kuna watu ambao wanapigwa vitani, wanaonewa tu ovyo. Kuna maneno yametamkwa, maana yake damu ya baba yao ilibeba laana ya maneno yaliyokuwa yametamkwa na Daudi. Hii damu, kwa sababu mmezaliwa kwenye ile damu, sasa inawafuatilia hata wasiohusika, hata wasiokuwepo, wanajikuta ni wahanga wa ile damu, kwa sababu wanashare damu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na mstari wa 19, anasema mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, bali kwa damu ya thamani, mpate kutoka katika mienendo mlioirithi kutoka kwa baba zenu. Ina maana tiva kwenye damu yako. Anawezekana babu wa babu kule alifanya jambo fulani, hayupo, lakini damu yake aliiacha duniani. Mimi leo ninapokufa, kuna damu yangu iko duniani, kwa sababu nina watoto nimezaa, na hata watoto niliowazaa nao wakifa, kuna watoto waliowazaa, damu yangu itaendelea kubaki. Kwa hiyo hii damu ilibeba nini? Ndicho kinachofuata hii uokovu. Ulivyo wewe, kuna damu imebeba ufinyu wa mawazo, yaani unawaza kiduchu na unalizika, unasema wow, hapa nimejitahidi. Ni damu imebeba mwaze mpaka hapa. Maana kuna mpaka umewekwa, hautajiriki zaidi ya pale. Ndiyo maana kuna watu hawawezi kujenga nyumba kwa sababu kwenye koo zao, familia zao, hakuna ambaye aishaye kujenga nyumba ya ghorofa, hakuna ambaye aishaye kujenga nyumba ya bati. Wewe unajengaje nyumba ya bati kwa mfano? Yaani wewe unafanikiwaje kwa mfano? Ndio unapambana kweli, unauza hiki, unafanya hivi, lakini hautoboi. Wanasema hapo kutoa, hapo utoboi. Mchungaji, nimeokoka. Sawa, umeokoka, lakini hapa utoboi. Kuna damu mpaka ishughulikiwe.
Amen.
Kuna damu lazima tuishughulikie.
Amen.
Tutakapoishughulikia utaanza kuona mtu ni giant anaachiliwa, kuna mtu anaanza kukua. Unashangaa, jamani, Joshua kabisa, nilikuwa namjua kabisa huyu, si Joshua kabisa huyu, namjua kabisa, ana kansa huyu. Unashangaa Joshua hapo sio yeye tena, ana maisha tofauti, maisha yamejaa tofauti. Watu wanauliza hivi gari la nani? Anasema ni Joshua. Anasema acheni uongo bwana, acheni bwana, Joshua huyu ndo ana gari. Acheni bwana, acheni kuongea uongo jamani. Sema jamani, huyu ni Joshua, huyu ni Joshua, Joshua. Na Joshua amepata wapi hivi? Mimi namfahamu Joshua A to Z. Mwambie unamfahamu Joshua wa familia, yule aliyekuwa na damu ya familia, yule aliyekuwa na damu ya babu, ila leo imekatwa au tumeweka speed governor, tukaizuia damu ya babu haipenyi tena, tukaunganisha damu ya mwanakondoo, inaanza kuishi. Anamiliki huyu, anatawala huyu, anatisha huyu, anaponya huyu, anafufua huyu, anasaidia huyu. Haleluya! Rekahatarene matoroboshata. Mwezi wa 4 kuna jambo lazima lifukuliwe. Yaani kuna mahali tunafudukua kitu, tunakitoa kizima kizima, alafu tunakiweka kando, alafu anayetawala anatawala, anayetisha anatisha, anayemiliki anamiliki. Similikiwi tena, sitawaliwi tena, sio mgonjwa tena, sio maskini tena. Anaposema imekwisha, alikuwa na maana. Tukitumia damu yake sawa sawa, itaisha kweli. Kansa itaisha, ukimwi utaisha, laana itaisha, umaskini utaisha, mateso yataisha, ndoto mbaya zitaisha. Kwa nini zinaisha? Umejua kuitumia mamlaka ya Mungu. Naomba niishie hapa. Jumapili nitaendelea kwenye kipande kizito kidogo.
Amen.
Rekatari mandurubusha.
Wokovu umekuja.
Amen.
This time hakuna mtu atakayekwepa.
Amen.
Kila mtu atanyonywa na ataachwa kopo.
Amen. Amen.
Yule aliyekutesa atakuwa kama sanamu la micha limekaa linaning'inia, halina miguu wala mikono, halafu umetoboa vibaya mno. Kuna watu wanatoboa huu mwezi, kuna watu wanafanikiwa huu mwezi, kuna watu wanakwenda kwenye baraka zao huu mwezi, kuna watu wanafanikiwa kwenye huu mwezi. Tumekuwa na mwezi wa kwanza tumefunga siku 7, tumekuwa na mwezi wa pili wa uponyaji na mwezi wa tatu wa uponyaji. Tunaingia kwenye mwezi sasa wa udhihirisho. Lazima uponyaji wangu udhihirike, baraka yangu idhihirike, ushindi wangu udhihirike, amani yangu idhihirike. Sitakuwa mgonjwa tena, sitakuwa maskini tena, sitakuwa aliyedharaulika tena, sitakuwa aliyeonewa tena. Swala kuonewa limefungwa ukurasa. Ni saa ya kutawala, ni saa ya kutajirika, ni saa ya kumiliki, ni saa ya kujaa sasa. Ni saa ya kuanza biashara ya kwangu na ikafanikiwa. Ni saa ya kutamba humu mjini, ni saa ya kutokeza, ni saa ya kufanikiwa, ni saa ya kucheka, ni saa ya mimi sasa kuwa mtu katikati ya watu. Hii ni saa, lakini lazima uthubutu. Ukiwa mvivu tutakuacha ingawa neno lipo. Ukikaa kama kondoo aliyenyeshewa na mvua, shauri yako. Kuna mbwa mwitu wakuona umekaa kaa wanakutafuna. Ila sisi hatufanyi, tunakaa macho hivi, ukija na kupiga teke na ukianguka umetoka meno. Hebu sema amen. Sema kwa damu ya Yesu, ushindi wangu utokee kwa jina la Yesu. Sema baraka zangu ziwe dhahiri. Sema najiweka wakfu mwaka huu 2024 na huu mwezi wa 4 najiweka wakfu. Mimi ni wa kumiliki, mimi ni wa kutawala. Lazima mambo yangu yaninyookee, yaende sawa kama ilivyoandikwa kwa jina la Yesu. Sitateseka tena, sitaota ndoto mbaya tena, sitaonewa tena, sitateseka tena. Ninafunga ukurasa kwenye ulimwengu wa roho wa mimi kuteswa, wa mimi kuonewa kwa jina la Yesu. Ni zamu yao kuwaonea wao walionionea mimi kwa damu ya Yesu, kuwakimbiza wao walionikimbiza mimi, kuwafilisi wao walionifilisi mimi, kuwatesa wao walionitesa mimi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Alafu shika sadaka yako tumtolee Bwana. Sadaka hiyo iweke, umwambie Bwana, nataka maneno uliyoyatamka mwezi huu wa 4 yawe kwangu na familia yangu, yawe kwangu na wafanyakazi wangu, yawe kwangu vile vile kama ulivyotamka. Rika hatarato. Baba, katika jina la Yesu, hii ni sadaka mkononi mwangu. Maneno yako Bwana ukayatimize, kwa kuwa tunatembea katika udhihirisho wa mamlaka ya kimungu, udhihirisho wa imani isiyo na ubishani, udhihirisho wa nguvu za Mungu zisizo za kawaida, udhihirisho wa sauti ya Mungu inayonena na watu wake, udhihirisho wa mamlaka za kiungu duniani zikitenda kazi katika maisha yangu na maisha ya watu ulionipa wawepo mahali hapa katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, hiyo damu ikaatamie mbegu hii inayopandwa na ikaote ikazae ushindi kwa jina la Yesu.